Mohamed Dewji alikuleta taharuki kwenu nyinyi mashabiki.
Ishu ya Mohamed imeleta taharuki kwa ambao sio wana Simba. Kwa sisi wana Simba ambao tunajua kwamba hii ishu imefika kwenye imefikia wapi, tulikuwa tunajua na ilikuwa haitumizi.
Aha.
Tunajua kwamba jambo lilikuwa limefika Rita, linatakiwa likamilike pale na pale bado halijakamilika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua. Kwa hiyo alichokifanya Mo ni kwamba sisi tumsaidie ujumbe ufike.
Sukuma mpira mbele, sukuma mpira mbele.
Ujumbe ufike kwa wenyewe ili wamalize. Unajua mtu unaweka pesa zako alafu mwisho wa siku unaona mambo hayaendi, kuna vitu haviendi vizuri. Ni muda mrefu tangu Simba wanaingia kwenye hii transformation. Transformation haikamiliki. Inakamilika lini? Inatakiwa ikamilike mapema ili tuendelee kuwa vilabu bora. Na leo mnaweza kusema Simba ni ya saba Afrika. Simba ni timu bora kwa sababu ya uwekezaji wa Mo Dewji. Hakuna mtu yeyote anaweza kukataa hiki. Na leo ligi ya Tanzania ni bora, ubora wake unaletwa na Simba Sports pia. Na kwa sababu Simba ni timu ambayo ni kubwa, lazima mambo yake yaende kisasa. Na kila alichokisema Mo ni kufikisha ujumbe, na sisi tunamsupport. Lakini wanaopiga kelele ni wengine ambao haiwahusu.
Sasa zungumza na mashabiki wenzako ambao hawana bahati kama wewe kuwa karibu na uongozi na kuelewa nini ambacho kinaendelea.
Nawaambia hivi, tuliambiwa hivi kwamba tunywe mtori, nyama ziko chini.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nimeona kama tumefikia fikia nyama, lakini kwa leo nilivyosikia tena naona kama nyama bado hatujazifikia. Kwa hiyo wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama ziko chini, waendelee kuisupport timu yao.
Mambo mazuri yanakuja.
Jumamosi semaji la tunaita sasa hivi wamebadilika, sasa hivi sio Super League, inaitwa African Football League.
CAF. Super League. Ah.
Semaji la African Football League amesema Jumamosi tutatangaza Simba Day itakuwa lini na tutaambiwa jezi tunazipata lini. Kwa hiyo wana Simba waendelee kuwa wavumilivu, tusubirie jezi zetu, tusubirie siku ya Simba Day, tutambulishe wachezaji na tuweze kupokea malengo ya klabu. Kwa hiyo sisi always ni wavumilivu na mvumilivu hula mbivu.
Agi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.